Anasema hayo kaimu mrajisi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA Mohamed Khamis wakati akifungua mafunzo kwa niaba ya mkurugenzi wa chuo hicho katika mafunzo ya watumishi wapya wa serikalini kutoka kwa taasisi tofauti za Zanzibar katika ukumbi wa IPA Tunguu.
Mafunzo haya iwe chachu kwenu ya kuweza kuleta mabadiliko chanya katika taasisi mtakazoenda kuzifanyia kazi. Mkitoka hapa ni mafunzo ya siku 3, lakini kama angefanyika maana yake ni mafunzo ya zaidi ya miezi 3. Mtakachokipata hapa, mtapata vitu vingi sana, vitu ambavyo vitakuwa ni na maslahi mazuri sana katika utendaji wenu wa kazi katika taasisi mnazowakilisha. Kwa hiyo niwaombe sana tuyatumie mafunzo haya ili iwe sababu ya kuweza kubadilika kutoka kule kufanya kazi kwa mazoea na tuende kufanya kazi kwa kufuata misingi, taratibu na kanuni zilizokuwepo katika utumishi wa umma. Tutakapofanya kazi kwa kutumia misingi na taratibu zilizo katika utumishi wa umma, tutaweza kubadilika na hatimaye taasisi zetu zitaweza kubadilika na yale mabadiliko chanya na maendeleo katika taasisi zetu yatapatikana na hatimaye maendeleo katika serikali nzima ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Amesema mafunzo hayo ni ya kisheria, yana lengo la kuleta mabadiliko na ufanisi katika kutoa huduma bora, kuiwezesha taasisi kupata tija na taifa kwa ujumla. Akiwasilisha mada ya uzalendo kwa watumishi hao kwa idara ya mafunzo mafupi na kujenga uwezo, Mwalimu Abdallah Juma Ramadhan amewataka watumishi hao kuwa wazalendo kwa taasisi zao kwa kuwajibika ipasavyo.
Ni wajibu wa mwananchi kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya taifa lake. Jipime mwenyewe, uko tayari kiasi gani kujitolea kwa ajili ya, wacha taifa, taifa kubwa, taasisi yako, uko tayari kujitolea? Ule muda tu ukizidi unaanza kudai overtime. Wewe kuja unakuja saa 3, ndio eh? Unasema usafiri, lakini kuondoka unaondoka saa 8:30, 9:30 inakukutia. Sasa ikitokea dharura, tukamilisheni ili jukumu ndani ya saa 1, unasema kama hakuna overtime iache kesho. Ndio maana ikaitwa kazi eti kwamba haishi. Kwa hiyo ni wajibu wa mwananchi kuwa tayari kujitolea kwa ajili ya taifa lake. Lazima tufikie sehemu tukubali kujitolea kwa ajili ya taifa letu.
Mafunzo hayo ya siku 3 hutolewa katika kipindi cha uangalizi ili kuweza kuthibitishwa kuwa mtumishi rasmi wa serikali. Mohamed Mfaki, ZCTV Habari.